Bila shaka unazidi kutazama taarifa za KTN leo wikendi. Tuelekee Mombasa ambapo abiria 9 wamenusurika kifo baada ya basi lenye abiria kuteleza na nusura litumbukie baharini lilipokuwa latoka kwenye feri katika kivuko cha Likoni. Anavyoarifu mwanahabari wetu Vera Moraa, basi hilo lilianguka baada ya kushindwa kukwea mlima huku wapiga mbizi wakisaidia kuokoa maisha. 9 hao wanatibiwa katika hospitali kuu ya Coast General.
Watu 9 wanauguza majeraha tofauti katika hospitali ya rufaa ya Coast General baada ya basi waliloabiri kuteleza na karibu kuzama kwenye bahari lilipokuwa linatoka kwenye feri.
Gari ilikuwa inatoka Matuu to Ukunda, so imevuka feri, gari zinatoka kwa feri, mkokoteni ilikuwa iko mbele na magari zingine ndogo ndogo, so ziko kwa mlima, alafu yetu ikawa ishatoka kwa feri ndio inapanda, so mbele gari hazisongi, gari yetu kwa mlima kurudi chini kwa feri. Safu kulikuwa na mvua mvua, ile gari iliteleza ikarudi.
Mkokoteni ulikuwa unapanda mlima, ukaanza kukoza obstruction, so hii basi na kwa shauri kulikuwa kunanyesha, hii basi ikashindwa kupanda mlima, maanake kubalance clutch.
Mkurugenzi wa usalama wa baharini katika mamlaka ya bahari ya Kenya KMA, Julius Koech amesisitiza kwamba feri zipo salama na tukio hilo lilikuwa tu ni ajali.
The ferries are safe. We have been working in very close collaboration with Kenya Ports Authority to ensure that the standards are being met, that all deficiencies after inspections are being closed.
Akizungumza alipowatembelea manusura katika hospitali kuu ya Pwani, gavana wa Mombasa ameahidi kwamba serikali ya kaunti itawazia pendekezo la feri kutumika kubeba abiria peke yake endapo barabara ya Dongo Kundu itakamilika.
Tumefanya uamuzi ya kwa the ferry should no longer be pahali ambapo kwamba magari yanapita. The ferry should be strictly for passengers on foot alone. It is going to be our proposal and our standing that we are going to be putting a permanent ban. Kama kuna barabara ya Dongo Kundu ambayo kwamba iko na haijaweza kufunguliwa rasmi.
Ingawa sio mara ya kwanza ajali kama hizi kushuhudiwa, macho yote sasa yanaelekezwa kwenye mamlaka ya bahari ya Kenya KMA ili kuimarisha usalama wa abiria wa feri. Vera Moraa, KTN News, Nairobi.